Tawazwa rasmi kuwa wanachama wa Baraza la Wanaume la Katoliki katika hafla ya kipekee iliyosheheni sala, nyimbo za sifa na mbwembwe. Akizungumza katika hafla hiyo, Askofu wa Dayosisi ya Ngong John Obala alitoa wito wa maridhiano kati ya jamii na wafungwa, akisema kwamba upendo na msamaha utatoa fursa nzuri kwa taifa kwa ujumla kuimarika. Aidha, afisa mkuu anasimamia jela hiyo lenye idadi ya wafungwa 700 Crisansa Mahoha aliweka wazi kuwa mafunzo ya dini pamoja na kozi za kiufundi zimekuwa nguzo muhimu katika kubadilisha tabia ya wafungwa hao. Hali kadhalika, wafungwa waliotawazwa walipokea sakramenti ya kipekee kulingana na mfumo wa kanisa ya Katoliki, huku wakiahidi kuwa vielelezo vyema kwa wenzao kwa jamii watakapomaliza kifungo chao.
Is a holy ground where God is knocking every day on the heart of each one to turn to Him. And those who do, what a joy. It starts here and it continues when you go out there. That's why we are so happy for you, for the courage of your faith while in prison.
Fujo, unajua tunatumia kila mbinu kuishi hapa, kila mbinu. Tunaongeleshana, tunaelewana, tunakosa kuelewana, tunakunja mangume, tunalimana na mambo kama hayo. But kile kitu ambacho kinabadilisha binadamu kwa ukweli kabisa na abadilike na tujue kwamba amebadilika ni Yesu Kristo.